Mtazamaji wa NYTV, tunakushukuru sana kwa wewe ambao umekuwa umefuatilia toka tulipoanza mahafali hapa tukiwa live kabisa kutoka hapa kanisa la TAG Ubungo, na sasa tuko mwishoni kabisa. Mungu akubariki sana, na pia tuwatakie baraka zote wahitimu. Wametamkiwa baraka za Bwana, wametiwa moyo na wako tayari kwenda shambani. Asante sana, endelea kufuatilia NYTV.
Kweli haikuwa rahisi, kweli haikuwa vyepesi, tumeuona mkono wa Mungu. Oh, nasi tunashukuru.
Sisi tunatamani askofu tuambie tofauti ya mahafali yaliyopita na hii mahafali ya siku ya leo.
Kwa ujumla mahafali yaliyopita una maana ya yale ya kwanza.
Ya pili hapo, ya tatu, lakini na hii ambayo ni ya mwisho. Na wewe ndio ulikuwa mwanzo ulifungua kama ulivyosema, na leo tena wewe ndio umefunga.
Aha. Kwa kweli mahafali ya sasa imeadvance katika maandalizi tofauti na yale ya mwanzo. Unajua kitu chochote cha mwanzo kinakuwa na mapungufu fulani, lakini ya sasa iko vizuri. Iko vizuri, maandalizi mazuri, mipangilio mizuri, taratibu zote ziko vizuri. Kwa hiyo naona tofauti yake kubwa sana hiyo.
Asante sana. Na pale umeongea umesema una makanisa, umezaa makanisa
70.
70. Umewezaje? Kwa ufupi tu.
Tena ni rahisi sana kwa sababu kanisani kwangu nikihubiri kuna watu wanaokoka. Baada ya muda ninafundisha habari za wito. Nikishafundisha habari za wito, kuna watu nitaita altar call, yani nitaita watu wanaosikia wito, nitakuja kuwaombea. Nikisha kuwaombea, basi baadaye ninawaambia wale ambao wanataka kwenda chuo cha kupanda makanisa, maana ndio cha kuanzia, wajitokeze, lakini nawapa masharti. Kama unataka kwenda chuoni ulete kwanza washirika wawili. Nikiona umeleta wawili najua kweli una wito. Wakileta wawili basi tunawapeleka chuoni. Sasa namna gani nawalipia? Ni rahisi. Siku ambao wanatakiwa, kuna siku nitahubiri habari za kupeleka. Alafu nitawaita wote wanaotaka kwenda chuoni, nitawauza kwa congregation pale. Jamani, hawa wanataka kwenda lakini wataendaje pasipo mpelekwa? Naomba kama unajisikia kumsomesha mojawapo, njoo uchukue hapo. Wanakuja wananyang'anyana na wengine wanarudia pale hawajapata. Wanawasomesha. Wakisha kuwasomesha wakirudi siku nyingine tena nitahubiri habari za kupeleka. Nitawaambia baada ya kufanya utafiti maeneo wanayoenda kwamba kule nyumba bei gani, maisha yakoje. Tunakuwa tumeelewa kiwango cha kumsaidia huyu akajikimu. Na wauza tena kwenye congregation. Jamani, sasa hapa nauza kwa tofauti, siuzi kwa mtu moja moja. Naambia kwaya na kwaya nyingi pale. Kwaya na kwaya kama 4 hivi.
Kwaya ngapi?
Naambia wewe nyinyi kwaya nyinyi, huyu hapa mtu wenu mkamtunze, mkamlipie, mkafanye kila kitu. Anakuwa wa kwao, watatoa pesa ya pango, maisha na kila kitu. Unaona eh? Alafu na wengine na double double K na idara ziko nyingi. Ya wanaume anapewa wao. Kwa hiyo kanisani ile sadaka ya kawaida haiendi kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo yale makundi yanawajibika kufanya kazi. Basi inakuwa rahisi tu.
Asante sana. Neno moja kwa mtazamaji ambaye anakutazama, neno moja kama la TAG la kanisa letu, ujumbe wowote, tuko tayari kusikia kutoka kwa askofu.
Kwa kweli nataka nitoe wito kwa wewe unayenitazama. Mungu haja kuokoa ili uendelee kukaa tu pale. Mungu amekuokoa, anataka ufanye huduma. Anataka apate matunda, na matunda ni utumishi wako. Kwa hiyo naomba watumishi wote, washirika wote, wewe ni mtumishi katika hatua ile ambayo Biblia inasema ninyi ni ukuhani. Unaona, Mungu amemfanya kila muamini kuwa ni sehemu ya ukuhani. Kwa hiyo anafanya kazi. Kwa hiyo hakikisha unahubiri Injili kwa mtu mmoja mmoja na kuwaleta watu kwa Yesu.
Asante sana, tukutakie kila la heri baba.
Haya, asante sana.
Mungu akubariki. Amina, asante. Niko na dada mrembo hapa, naomba ujitambulishe.
Ninaitwa Mchungaji Immaculate Nigula. Mimi ni katibu mkuu wa idara ya elimu ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, lakini pia ni mkuu wa chuo cha Africa's Continental Theological Seminary kilichoko Dodoma.
Asante sana. Leo umekuwepo kwenye mahafali ya 12 hapa Global ambayo ni ndo ya mwisho pia. Unaweza ukasemaje tofauti ikoje na hizo mahafali zilizopita na hii mahafali ya leo?
Kwanza niseme kwamba namshukuru Mungu kwamba wakati Global Harvest inaanzishwa nilikuwa hapa. Mimi nilikuwa ni mkuu wa taaluma mwaka 2009 wakati chuo hiki kinaanza, na Mungu amesaidia sana chuo hiki kuendelea kukua na kuongezeka siku kwa siku. Wahitimu kuongezeka, ubora wa mahafali kuongezeka, na tunapofikia mahafali hii ya 12 ambayo kimsingi kama alivyotangaza kiongozi wetu mkuu wa kanisa, makamu askofu mkuu, kwamba ni mahafali ya mwisho kwa chuo cha Global Harvest kufanyia hapa. Kwanza ninaona ni ushindi mkubwa kwa sababu kanisa letu la nchi lilipanga muda mrefu kuwa na chuo hiki kwenda Kibaha, na imechukua nguvu nyingi, gharama kubwa na kujitoa kwingi kwa upande wa viongozi wetu wa kanisa la nchi, na mkono wa Mungu umehusika sana hatimaye kufanikisha zoezi hili la chuo kile kuhamia kule Kibaha. Niseme ubora wa mahafali umeongezeka, ile shauku ya watu kuendelea kujifunza imeongezeka, na kama ulivyoshuhudia mwenyewe mahafali imekuwa ya furaha. Wakuu wa vyuo, walimu, wanafunzi wote tumefurahi kwa kweli kulingana na yale ambayo yanaendelea mahali hapa.
Haya, asante. Wewe ni mchungaji, ni mwanamke, lakini tunaona katika mahafali wanawake ni wachache sana. Shida ni nini? Wakati sisi tunasikiaga kwenye kusanyiko lolote wanawake ni wengi kuliko wanaume. Hii imekaaje?
Ni pengine ni jambo la kihistoria kidogo kwamba wanawake pengine tulichelewa kidogo kuanza kujiona kwamba tunaweza kuitika. Imekuwa ni kama, unajua, kwenye tamaduni zetu za Kiafrika mara nyingi wanawake walijikuta wamekaa nyuma kwenye mambo ya maongozi, na swala la huduma pia ni swala la kimaongozi, kuongoza watu kumjua Mungu, kuongoza watu kutulia kanisani na mambo kama hayo ni masuala ya maongozi. Kwa hiyo imetuchukua muda kidogo kuchukua hatua hizo. Wanawake ni wengi makanisani, ambacho pengine kinahitajika ni kuendelea kujitambua na kuendelea kuwa na ujasiri na kuendelea kuamini lile ambalo Biblia inasema. Biblia inasema wazi kwamba kwenye Joel sura ya 2 kwamba Mungu anawajaza Roho Mtakatifu wanawake kwa wanaume, yani vijana wa kike na vijana wa kiume. Sasa kule kupokea lile ambalo Mungu amelikusudia, yani kuitika kwamba mimi ninaokolewa na ninafaa kuitikia wito na kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu, ni swala ambalo wanawake inabidi tuendelee kujifunza na kulikubali. Pengine inahitajika pia makanisani kufundishwa, washirika kufundishwa kwamba wao wanawake pia ni watu ambao wanaweza kuitika wito na kuja vyuoni. Jambo hilo linaendelea. Nikwambie kwamba haikuwa hivi hapo mwanzoni. Imeendelea sana sasa hivi. Imeendelea sana sasa hivi kwa wanawake kuendelea kuitika wito, kuendelea kumkubali Yesu kwamba anawaita na wao. Haikuwa hivi zamani. Kwa hata hapa tumepiga hatua kubwa sana. Na kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God linatia moyo sana wanawake. Askofu wetu mkuu yuko mstari wa mbele kuhamasisha wanawake na kuwavuta waitike na kuwapa nafasi za kuongoza na kutumika. Kwa hiyo ni swala la kibinafsi haswa kwa wanawake kuchukua hatua hiyo.
Asante sana. Neno lolote kwa mtazamaji wa NY?
Kwanza kama katibu wa idara ya elimu, niwatie moyo watumishi wa Mungu popote walipo, wale ambao unasikia moyoni mwako kwamba Mungu anakusemesha uende kumtumikia. Usiende kutumika uchochoroni, usiende kutumika bila kufundishwa. Njoo chuoni uandaliwe. Kuna faida kwenye kujifunza chuoni. Kwanza unaandaliwa na elimu inayokusaidia kutumika kwa ufanisi, lakini pia unaimarishwa wewe mwenyewe na Mungu anakuhudumia wewe kwanza kabla hujaenda kuwahudumia watu wengine. Na kuna elimu nyingi sana zimezuka siku hizi vichochoroni. Kuna vyuo vingi vimezuka vichochoroni vinavyotoa elimu kwa muda mfupi na kwa ubora wa chini. Mimi niwatie moyo kwamba tusipende njia ya mkato. Vyuo vyetu viko wazi, vinatambulika kimataifa na haviandai watu kinadharia tu, vinaandaa watu.
Kwa hiyo niwatie moyo waje chuoni. Hilo ndio neno langu kubwa.
Asante sana, tukutakie baraka za Bwana na Mungu akusaidie katika utumishi wako.
Mungu awabariki sana. Amen, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera sana kwa kuhitimu leo.
Namshukuru Mungu kwa
Majina yako yote tuambie.
naitwa Lucy Enelia Masembo.
Hongera sana leo kwa kuhitimu, lakini pia wewe ni best student.
Ndiyo, namshukuru Mungu.
Unaweza ukatupa siri mojawapo iliyokufanya kuwa best student siku ya leo?
Siri ya kuwa best student kwa kweli kwanza ni Mungu mwenyewe. Mungu ndio chanzo cha hekima, lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu alinipa kufanya kwa bidii. Yaani kusacrifice. Niliacha vitu vingi, niliacha mambo mengi kwenye familia yangu, niliacha vitu vingi kufanya ili niwekeze kwenye shule. Kwa hiyo naamini kwa kupitia hayo, lakini pia na walimu wangu wamekuwa karibu na mimi sana, wakinitia moyo, wakinihimiza, basi nimefika hapo.
Hongera sana. Wakati uko chuo labda kuna zile ups and down ambazo pengine kuna namna moja uliona kama hivi nitaweza kweli kupiga hatua, lakini leo umemaliza. Labda unaweza ukatuhadisia kidogo.
Kwa kweli ups and down katika kazi ya kusoma hazikosekani. Mojawapo ya ups and down ambazo zilikuwa kwanza downs ambazo nilikuwa naziona, kazi ya kusoma hii kozi sio ndogo. Yaani kuna mambo mengi sana ya kufanya na hasa kuandika. Kuna project ambazo naandika mpaka unasema jamani, lakini Mungu anatufanikisha. Lakini wakati mwingine kuna gharama mbalimbali ambazo unakutana nazo, gharama za kulipia shule yenyewe, masomo yenyewe, gharama za kuproduce hizo ripoti tunazozisema, gharama nyingine. Kwa mfano mimi ninaishi Tegeta, kwa hiyo gharama ya kuja huku kila siku na gari kwa kweli ilikuwa kubwa. Wakati mwingine mpaka nilimwendea mwalimu mmoja nikamwambia mimi naona labda sitaweza, niahirishe. Akaniambia hapana, huwezi kuahirisha kwa sababu ya gharama. Gharama ni mojawapo ya mafanikio. Kwa hiyo hiyo ilinitia moyo na nikaamua sasa nipambane, niache vitu vingine. Niliacha kununua nguo, niliacha kununua vitu vizuri vizuri kama mwanamke, nikasema hela yote nayoipata niwekeze kwenye shule ili niweze kufanikiwa kile ambacho ninakitamani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli. Lakini mafanikio makubwa tumeyaona kupitia walimu wetu. Wamekuwa ni walimu ambao wamejitoa sana, wanatusaidia na kutia moyo. Kuna mahali umeshindwa, anakutia moyo, anakueleza kwamba hivi unaweza kufanya hivi na hivi. Lakini mimi niseme kweli, kwa neema ya Mungu, tangu nilipoanza kozi hii Mungu amenisaidia sana. Yaani kuna mahali, kama kuna mahali palinisumbua ni mahali padogo tu, lakini nilipopata ushauri nikaona mambo yanaenda. Ninajua ni kwa sababu ya Mungu peke yake ndio ameniwezesha, amenitia nguvu, amenipa akili, maana Mungu anasema anatupa akili katika mambo yote. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu.
Asante sana. Sasa wewe ni mama, una watoto, una mume. Hapa hali ilikuwaje wakati wa ubize wa masomo?
Yaani kwa kweli kama mume wangu angeulizwa, nafikiri yeye ndio angeweza kusema vizuri, kwa sababu niliacha huduma nyingi za nyumbani. Nilikuwa siwezi kupika chakula cha familia kwa sababu sasa yani nikifika mimi ninawaza tu shule, sielewi kwamba ninaweza kupika, sijui kufua nguo, nilikuwa nimeviacha hivyo vyote, na nilimwambia baba kwamba naomba unielewe kwamba wakati huu hii shule nilionayo, na yeye alikuwa ananiona, hii shule nilionayo niache vitu vingine vyote ili niikamilishe. Kwa hiyo ninashukuru Mungu walinielewa, walikuwa wananiombea. Wanangu walikuwa wanasema mama, kama kusoma ndio huku, mbona jamani hapa unaona kama una mateso. Nikasema lakini kwa sababu ya lengo nilonalo basi niombeni tu, na wakanielewa. Maana ilikuwa wakienda kulala wananiacha mezani nasoma, wakiamka wananikuta mezani nasoma. Wakasema mama, hii shule. Nikamwambia hii shule bila hivyo huwezi kumaliza. Ni shule inahitaji sacrifice kubwa sana kwa sababu ya nature ya kazi ya shule hii. Kwa hiyo walinielewa, of course walikuwa wanasema yani mama tunakumisi saa nyingine hakuna hata muda wa kutia story na watoto, hakuna, haiwezekani. Yani mimi nikiingia ndani ni kubadilisha nguo, labda kuoga na kwenda kuanza shule, kwenda kuandika. Kwa nashukuru Mungu pia watoto wangu walikuwa wananisaidia wakati mwingine kazi za kuchapa, kwa sababu kama nilivyokuambia kazi za kufanya project hizo na CRA unaandika sana.
Na zote lazima ziwe typed. Kwa hiyo wakati mwingine nilikuwa naweza kudraft na draft na draft, alafu ninawaomba wanangu wananisaidia kuchapa, alafu baadaye mimi nakuja kufanya editing. Kwa hiyo familia kwa kweli wamechangia sana. Lakini pia mimi ni mkurugenzi wa WWK jimbo la Mashariki Kati Kaskazini. Ni shukuru pia wanawake wa jimbo walinisaidia kwa kiasi fulani. Kuna katika mpango kazi wa utendaji kuna kulipia au kusomesha mwanafunzi. Kwa hiyo mimi walinisomesha kiasi fulani, kulikuwa na yani percentage fulani ya ada wao walichangia. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Lakini pia kuna watu binafsi tu walikuwa na mzigo na mimi. Nakumbuka kuna familia moja walikuwa tu na mzigo na mimi sana. Nilipokuwa nimesema siwezi kuja kusoma kwa sababu sioni kama nina mpenyo wa kupata fedha, baba yule yeye aliambia, kwani unatakiwa uanze na shilingi ngapi? Nikamwambia kiasi, akanipa, akasema nenda kalipe, nenda kaanze. Kwa hiyo kuna watu binafsi ambao walinitia moyo, walinisaidia kulipa hata ada, na kwa jinsi hiyo maisha yangu nikaona sasa haya ninawiwa nisome nimalize ili niweze kumtumikia Mungu, iwe ndio kama kitu cha kushukuru Mungu na kuambia watu asanteni kwa juhudi mliofanya. Sasa mimi ninakwenda kutumika na kuwatumikia.
Hongera na hatimaye umeibuka best student. Kama mwanamke, mwambie mwanamke mmoja hapa ambaye anaona majukumu ya familia na kazi hawezi kuingia kwenye mambo ya kusoma mambo ya Bible College. Hongera mwanamke.
Asante sana. Kwa kweli mwanamke mwenzangu ambaye utakuwa unaniangalia, unanisikiliza, nataka nikwambie hivi, kila kitu kizuri kina gharama yake. Kwa hiyo kunatakiwa kujikana, unatakiwa kuweka mipango. Yaani mipango yako ukiiweka isimamie. Mimi ndicho nilichokuwa nafanya. Nilikuwa nawaambia hivi, nimeshasema wakati huu nataka kusoma. Kwa hiyo mambo mengine yote niliyasimamisha. Hata kwenye huduma nakumbuka baada ya kutoka Dodoma kwenye mkutano mkuu niliwaambia kamati yangu kwamba ninawaomba mnisaidie kufanya huduma, mimi nibaki na shule tu. Kwa hiyo kupanga, ukipanga vitu vinakwenda, na ukipanga lakini lazima uwe na mkakati wa kuvitimiza. Unaweza ukawa na mpango mzuri lakini mkakati wa kutimiza ukakosa, unaweza tukaishia njiani. Lakini mimi namshukuru Mungu aliniwezesha katika hilo.
Asante sana na tukutakie kila la heri.
Amina, asante sana. Nashukuru kwa kunipa hii nafasi ya kwamba wengine pia wanawake na wanaume wengine wanisikilize, lakini kila kitu kizuri lazima tufahamu kwamba kina gharama.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amina, asante sana, niwatakie kazi njema.
Amen. Yesu asifiwe.
Amen.
Hongera sana kwa kuhitimu siku ya leo.
Namshukuru Mungu.
Karibu tuambie majina yako.
Majina yangu naitwa Mchungaji Mpeli Alik Mwankuga. Ni askofu wa EAGT Tabata.
Asante sana.
Askofu wa EAGT jimbo la Ilala, lakini kanisa liko Tabata.
Asante sana. Siku yako ya leo ni ya muhimu sana. Labda unaweza kuwa na neno la shukrani au chochote cha kusema kwa.
Kwa ndefu, lakini Mungu amekuwa mwema, nimeweza kuifikia siku ya leo. Kwa namshukuru Mungu, nashukuru watu, nashukuru walimu na hatimaye nimeweza kufikia siku ya leo. Yeah.
Asante sana na sisi tukutakie kila la heri.
Nashukuru Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Hapa tuko na sasa hivi ni mchungaji, yeye ni mchungaji lakini pia mwanzo alikuwa ni mwanahabari na ndio alikuwa mhariri mkuu wa gazeti letu zuri la Jibu la Maisha. Tuko naye hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Hatimaye hayawi hayawi yamekuwa.
Amekuwa, nashukuru Mungu.
Karibu ujitambulishe jina lako.
Kwa jina naitwa Mchungaji Joseph Herman Ongonga. Nachunga kanisa la TAG Mbagala Chaboko. Na mimi na mke wangu naye ni mchungaji anaitwa Mariam.
Asante sana. Leo umehitimu. Unaweza ukatupa kwa ufupi sana safari ilivyokuwa ya chuo?
Hii safari ni ndefu sana. Unajua kusoma ukiwa mtu mzima pamoja na familia ni jambo ambalo ukimaliza unapaswa kumshukuru Mungu. Sababu safari ilikuwa ndefu. Mimi ni baba mwenye familia, mke na watoto watatu, sambaki wawili. Na mimi pia nilikuwa nafanya kazi na wakati huo nilikuwa nasoma. Wakati huo huo nachunga kanisa pia. Sasa mambo yote hayo ushike kwa wakati mmoja. Unapokuwa unafikia mwisho wa kuhitimu kama hivi, unapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenivusha katika hatua nyingi na mpaka sasa nasema ni Ebeneza.
Asante sana. Umesema kusoma ukiwa mtu mzima, lakini yote ni mema. Tuambie kwa ufupi sana somo gani ambalo ulikuwa unalipenda sana?
Nilipenda masomo mengi, lakini somo ambalo nilipenda sana nilipenda somo la psychology na somo la Biblia na kanisa pamoja na somo la Introduction to Islam, kusoma Uislamu. Nilipenda sana kusoma somo hilo kwa sababu sasa limenifundisha mbinu mbalimbali za kuweza kuwafikia Waislamu vile vile. Na nimeshajua Waislamu walianzia wapi na wanaamini nini mpaka sasa na wapi tunapotofautiana. Kwa hiyo masomo hayo niliyapenda sana na kwa kweli nilijisikia vizuri sana kusoma masomo hayo.
Asante sana. Lazima utakuwa na neno la shukurani. Karibu.
Napenda kushukuru walimu wangu, nimshukuru kwanza mke wangu ambaye kwa kweli alivumilia kwa muda mrefu. Najua yeye ni mchungaji na wakati ninasoma yeye alishikilia kanisa. Kanisa lilikuwa linaendelea vizuri na mpaka sasa kanisa linaendelea vizuri. Na wakati mimi nikiwa huku, unajua nilikuwa nasoma masomo ya jioni, yeye wakati huo anabaki na kanisa na kuniombea vile vile. Pia nashukuru watoto wangu ambao kwa kweli wamekuwa wakinitia moyo, nikianza na Bahati ambaye yuko ni mwalimu na yeye ndiye ameniletea keki. Nashukuru sana ameniletea keki nzuri. Nimshukuru Abigaili ambaye tuko naye mahali hapa, naye amekuwa akinitia moyo na leo amekuja kunitia moyo. Pia napenda kumshukuru Mungu kidhati kwa sababu Mungu ameniwezesha, amenilinda toka nilipoanza shule, nilipoanza hatua ya kwanza mpaka leo. Mungu ameendelea kunilinda. Na nishukuru sana viongozi wa TAG pamoja na nishukuru na walimu wa Global Harvest kwa kutuchukulia na kutulea vizuri. Kwa kweli tunashukuru Mungu kwa ajili yao.
Asante sana. Uko na mama hapa. Mama, karibu na wewe useme neno. Na una mama mzuri sana, mrembo sana. Bwana asifiwe.
Amina dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu uweze kujitambulisha, tukufahamu unaitwa nani.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Mariam Joseph, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Hivyo.
Malizia
Huyu ni mume wangu, namshukuru Mungu. Niko hapa leo kwa ajili yake. Najisikia vizuri kwa kweli, najisikia vizuri mno kiasi kwamba nakosa maneno ya kusema kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametusaidia. Wakati ameanza kusoma, baadaye tukakutana na changamoto ya kufiwa na kijana wetu, akastop tena kwa sababu ya ile changamoto, lakini tena baadaye Mungu amemtia nguvu, mwaka huu ameanza tena, na namshukuru Mungu hapa alipo kwamba amehitimu. Najisikia vizuri.
Hongera sana. Mara nyingi tunaona kama mama akiachiwa jukumu kubwa kama loloachiwa wewe la kuchunga kanisa. Yamkini baba ametuambia hapa kwamba kanisa limeendelea vizuri. Labda unaweza ukatuambia siri ni nini? Maana tunajua labda umeachiwa kanisa, wanawake kidogo kama tunaona hatuwezi sana kufanya hayo majukumu makubwa. Lakini kwako wewe umeweza. Siri ya kuweza kwako ni nini?
Asante sana, asante sana mwandishi. Siri ya kuweza kwangu ni mshukuru Mungu kwanza, ni mama, nina majukumu nyumbani, lakini pia ni mke wa mtu, akiwepo mume wangu natakiwa nisimame kama mama kwenye wajibu wa mke wa mtu, lakini pia ni mchungaji. Kwa hiyo nilikuwa nasimamia kanisa kwa muda wote, na mtukuza Mungu kwamba alinitia nguvu. Siri ni maombi, kumtafuta Mungu sana, kuliangalia kanisa kwa upendo, kujitoa kwalo muda mwingi, kuwa bize nalo. Hivyo nikiwa najua kwamba alikuwa anasoma lakini sasa amemaliza, tutasaidizana sana majukumu. Namshukuru Mungu.
Hongera sana na Mungu akubariki.
Asante sana.
Neno moja kwa mume wako.
Neno moja kwa mume wangu, mimi namuombea maisha marefu. Namshukuru Mungu amenipa mume mzuri, tunatumika pamoja. Mimi mwenyewe nimefika hatua naitwa mchungaji, sababu kubwa ni yeye. Mungu ametusaidia, lakini amekuwa akinitia moyo sana kwenye majukumu mbalimbali, kwenye utumishi mbalimbali. Hata wakati niko chuo nasoma alikuwa pamoja na mimi sana. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa ajili yake, namuombea.
Haya, asante na sisi tunawatakia kila la heri. Una neno lolote la kusema mtoto mzuri?
Hapana.
Hapana, unalo. Haya, tuambie. Kwanza unaitwa nani?
Abigail Jose.
Haya, tuambie wewe ni mtoto mzuri, uko la ngapi?
La nne.
Uko la 4. Haya, tuambie, mwambie basi baba neno moja hata la hongera kweli hauna?
Mimi nampa hongera kwa kumaliza.
Kingine?
Sina jengine.
Mama ambaye mlikuwa naye muda wote wakati baba yuko busy chuo.
Nampongeza kwa kumwambia mama asante.
Haya, mama umeambiwa asante. Sisi tuwatakie kila la heri. Mungu awabariki sana. Amina. Ni mwimbaji wa nyimbo za ibada na leo amehitimu, ni mmoja wa wale wahitimu. Bwana asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Jitambulishe majina yako.
Naitwa Pastor Epa, mtumishi wa Bwana katika huduma ya kusifu na kuabudu ndani na nje ya Tanzania.
Hongera sana kwa kuhitimu leo. Umewezaje kuwa huku unatakiwa kuwa mwimbaji hivi kwa nini pia umekuja kuongeza masomo haya ya uchungaji?
Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo maandiko yamekuwa dhahiri kwamba tunaweza Nguvu sana na nikaweza kupata neema ya kubalance kuhudumu, lakini pia kuendelea na masomo, kuhudumu na kuendelea na masomo. Kwa hiyo ile neema ya Mungu ya uwezesho imekuwa kubwa, ikaniwezesha nikaweza kufanya vitu vyote, kuhudumu, lakini wakati huo huo kusoma. Na kwa neema ya Mungu, Bwana amenipa neema, nimevaa joho na namtukuza Bwana sana kwa neema hiyo. Asante. Ndio. Kiukweli tusiseme uongo, hali haikuwa rahisi. Kazi ilikuwa ngumu sana, maana unapambana na huduma za kwenda mikesha Arusha, Mbeya, Sumbawanga, na hapo wakati huo unatakiwa asubuhi sana niwepo darasani. Kwa hiyo hali ilikuwa ni ngumu, kwa maana ya kwamba kujigawa, kuna wakati ulikuwa unakuwa mgumu kujigawa, yani utoke huku uje ukae ufanye assignment, ufanye project, ufanye collateral, wakati huo ujiandae utafute Bwana kwa ajili ya kuhudumia kusanyiko. Yaani kuna wakati kweli dishi linacheza, lakini kwa neema ya Mungu alitupa neema ya kubalance. Wakati mwingine ilikuwa inabidi nitumie muda wa ziada nipunguze mialiko, wakati mwingine nilazimika kupunguza mialiko na huduma za kwenda ili nipate muda wa kutulia na kusoma. Hapo wakati mwingine kama mambo hayajabana sana shuleni, na ruhusu mialiko mingi inaenda. Kwa neema ya Mungu, Bwana amenipa neema, nimemaliza salama. Asante sana. Ninachukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa neema yake ambaye Mungu amenipa na ya kuweza kufikia hapa ambapo nimefika na kunipa nguvu na neema ya kumaliza salama. Lakini pili, nimshukuru mke wangu. Mke wangu anaitwa Upendo, ndiye ambaye alikuwa kila wakati ananishikilia koti kwamba alo, hujafanya kazi, alo, hujafanya assignment, alo, kesho ni chuo, alo, jitahidi kufanya hivi hivi. Kwa hiyo amekuwa na mchango mkubwa sana kwa mimi kufikia hatua hii ambayo nimefikia. Lakini tatu, walimu wangu na mkuu wa chuo pamoja na walimu wote wa chuo chetu pamoja na wafanyakazi wote wamekuwa na msaada sana kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kila kitu. Lakini pia nisisahau kumshukuru baba yangu wa kiroho Pastor Valentine Mbuke, Bishop Valentine Mbuke ambaye yuko Mwanza. Amekuwa msaada sana kwa mimi kufikia level hii ambayo nimefikia. Na mwisho nishukuru katika kanisa langu la Mahali Pamoja la MGI chini ya mchungaji Ignace Mpunga kwa kunisapoti kwa hali na mali kwa ajili ya kufikia hapa, na Mungu awabariki sana.
Asante sana, tukutakie kila la heri.
Asante sana, Mungu awabariki sana.